Baadhi ya wakazi waishio pembezoni mwa bwawa la Ning'wa wilayani Shinyanga wamelalamikia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani humo SHUWASA kwa kitendo cha kufukuzwa kwenye maeneo yao na wengine kuharibiwa mazao yao mashambani, hali iliyopelekea kuleta mgogoro kwenye eneo hilo.
Hapo mwanzo tuliambiwa kwamba msilime ndani ya kilomita 60 na tukakiri tukaamua tuache kweli kwa kuwa serikali imesema. Sasa tulipozianza zile kilomita 60 tukaanza tena kufukuzwa tena na kwenye nyumba zetu ambazo tulikuwa tunakaa na sehemu zingine ambazo walituachia tulime. Na kuanza kufyekewa ambavyo vitu ambavyo tumelima nje ya kilomita 60.
Wakati wa kutengenezwa hili bwawa limetengenezwa wa 71 wakapima, wa 72 wakaweka majaribio kwanza, wa 73 ndio wakaanza kuziba kabisa. Kutoka anzia mwaka wa 70 wa 74 lilipojaa tulikuwa tunalitumia kama kawaida. Kwa nini sasa imefika, kwa sasa imefika tuhali mahali hapa kwamba tunyang'anywe? Sasa serikali tunaiomba sasa, kama hili eneo nani hili bwawa hili wanalipenda, angalau watulipe na sisi kama haya maeneo tuende kujitafutia maeneo mengine. Kuna kipindi fulani alifika hapa viongozi yule nani mkuu wa wilaya akasema kwamba yani mita kutoka kwenye ujazo wa maji mita 60, hilo bwawa kwenye mita 60 situmiwe, nje ya 60 maeneo hayo yafanyiwe kazi.
Tukaambiwa hamna kabisa kulima katika hayo maeneo. Tukiwaona tu hapo tunawapiga bunduki wakapanda miti au mnashikwa. Basi tukaacha kulima, lakini mimi na familia na watoto wa dada yangu ambao dada yangu alifariki, nina watoto nao wasomesha na wananitegemea kila kitu na wanasoma sekondari. Nikarudi nikakaa chini nikasema sasa nifanyeje? Na hamna kuingiza hata mfugo. Mimi naona Mama Samia tunaomba atusaidie sisi wanawake. Tunateseka, tunaishi maisha ya shida. Ukienda unakuta mahindi yamepanda bei. Kwa sababu sisi hayo maeneo yetu ndio tunaolima, tunasomesha watoto na kuwalisha.
Mimi nashangaa sasa, kama ni serikali wao wanalitaka hili eneo ni la siku nyingi, sio la leo. Sisi humu yani tumezaliwa sisi wajukuu, lakini tumekulia humu humu. Sasa imekuja kutokea fujo. Sasa tulitaka na sisi tupewe fidia, eh? Na ndio hilo tu kwa kweli mimi nayo ilalamikia, sijui SHUWASA sijui nini.
Nasikitika kufyekewa shamba langu la mapapai heka moja, mihoko ikang'olewa. Sasa mimi sina jinsi ya kuisaidia katika familia yangu. Nimefika kwenye uongozi mpaka sasa wenyewe wakaahidi kwamba watakuja siku fulani, lakini hawakufika.
Kufuatia malalamiko hayo, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Shinyanga, Injinia Yusuf Katopola, akatolea ufafanuzi juu ya swala hilo.
Tumepima sio bwawa, tumepima eneo lote linalozunguka bwawa ili kuzuia hizo shughuli za binadamu zisifanyike. Kuna kitu kitaalamu wanaita kidaka maji au catchment, kwa sababu lile bwawa ukiacha maji yanayokuja kwa njia ya mto ambao ulikuwepo, lakini pia maji mengine yanakusanywa kutoka katika milima ya karibu yaliyoko pale kwenye bwawa. Kwa hiyo tumelipima eneo lote na tuna hati miliki ya lile bwawa kama sehemu tu ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Mamlaka hii imepata bahati ya kupata fedha takriban bilioni 195. Kwa hiyo katika hizi fedha kuna fedha nyingi sana za kwenda kufanya ukarabati kwanza wa lile bwawa pamoja na mitambo ya kusafisha maji ya pale Ning'wa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunajitahidi kutumia njia mbalimbali, lakini pia kufuatia maelekezo ya viongozi wakuu wa hii nchi kutokana na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa kesi ambayo labda mmeisikia imetokea siku za karibuni, sio kweli kwanza kama inavyotangazwa kwamba sisi tulienda na silaha na bunduki na mapanga. Hapana. Mara kadhaa tumekuwa tunafanya vikao na wale wananchi kuwaelimisha, kuwaambia, na mara ya mwisho kabisa tulipata ziara ya mkuu wa wilaya pale, akatuambia na aliwaambia wale wananchi, jamani, fanyeni shughuli zenu, ikifikia tarehe 31 mwezi wa 5 2022 basi muwe mmeshavuna mazao yenu na msifanye shughuli nyingine zozote. Lakini binadamu tunajijua hulka zetu na tabia zetu, baadhi waliendelea. Kwa hiyo tulienda kwa lengo moja tu la kuondoa baadhi ya mazao ambayo yapo pale.
Kwa hiyo wakati tunaendelea na hiyo shughuli ndipo ambapo ilitokea hiyo changamoto iliyojitokeza kwa wananchi kuja pale kuvamia, kufanya fujo, na walikuwa wanaitana, walikuwa wengi, walikuwa wanaitana. Kwa hiyo baada ya kuona sisi sasa tunazidiwa nguvu, ilibidi tuombe kwa kweli usaidizi kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa nia njema tu ya kuja kuimarisha usalama ili sisi tuendelee na ile kazi yetu.
Abili Michael, Wasafi News, Shinyanga.